Wachezaji ambao tumewasajili msimu huu, aina ya usajili ambao tumefanya safari hii ni usajili wa kiwango kikubwa mno, ambapo sasa muda wake ukifika tutaweka hadharani. Kwa sasa wawe na utulivu wana Simba, tuna taarifa nyingi za kuwapa, tuna taarifa za mdhamini mkuu, tuna taarifa za pre-season, kuna taarifa za jezi, kuna taarifa za usajili. Zote hizi muda wake ukifika tutaanza kuangusha moja baada ya nyingine na watafurahi. Wanasema hivi Waswahili, anayecheka mwisho ndo anacheka zaidi. Kwa hiyo watu ambao tutakuja kuwatambulisha,
Ahmed, walisemaga kwamba nyie hata mfanye nini hamuwashtui. Kwa hiyo safari hii watashtuka.
sisi hatuko hapa kushtua watu. Sisi tunafanya usajili kwa ajili ya kutengeneza timu yetu.
Semaji, tumeshuhudia thank you takriban 9. Sasa hivi kuna ukimya pia wa thank you ukiachana na utangazaji wa wachezaji. Tutegemee kushuhudia thank you zingine zikitokea pale Msimbazi?
Afadhali kwetu umeshuhudia thank you 9, kwengine umeshuhudia thank you
5. Si wamesema wameachana na wachezaji watano, taarifa yao.
wapi?
Kwenye apu.
Na nyinyi mmeona, wewe umeona?
Hapo ni kule semaji.
Na vijana wenu ambao
Mbona mpambani kuulizia hizo thank you za wengine? Sisi tumetoa 9 hadharani bila kificho. Mbona wengine thank you zao wanazificha?
ukimaanisha nini hapa?
Kama wanapiga kura, maana kura ndo waga siri, wanasema ficha kura yako. Mbona hawatoi thank you hadharani?
Ubunifu mpya.
Au labda unahisi
Wewe Latifa unapenda kuhoji hoji, umeshauliza mbona hawatoi thank you? Waambieni tunawadai thank you ya chama. Kawaambie tunadai thank you ya Mkude.
Jonas Mkude.
Sisi hizi zinatuhusu moja kwa moja.
Hadharani.
Kawaambie mbwembwe walizotumia kuwasajili watumie hizo hizo kuwapa thank you. Waambie wenye wachezaji wao wanataka thank you za wachezaji wao hadharani.
Hadharani.
Wanasema nyinyi wenyewe hawajaona.
Semaji, thank you ya chama nyie pia hamkuwahi kuitoa.
Mbona utambulisho wanafanya hadharani? Nendeni mkaulize, si mtakutana nao leo? Kawaulize bana, wenye wachezaji wao wanadai change, wanataka thank you zao.
Ahmed, pengine labda hii ndio inaweza ikapelekea ile part 2 ya Ubaya Ubwela ambayo imeanza
Ubaya Ubwela part 2 inakuja. Ina hatari hiyo, ina mchanganyiko wa vitu vingi. Awe tulia.
Na safari yako ya Singida ulifanikiwa?
Nimerudi naye mchezaji.
Yule yule.
Tutamtambulisha.
Yule yule.
Wako wengi tumetoa kutoka huko.
Semaji, tayari taarifa ni kwamba wengine tayari washapima afya ambao wamerejea nchini. Vipi kuhusu wale ambao taarifa zao kamili hatujazipata? Kina Elie Mpanzu, vipi taarifa zao?
Leo kuna wachezaji leo tarehe 20 ngapi? Leo kuna mchezaji mmoja anakuja. Ndio sajili mpya. Kesho 27 kuna mchezaji mwingine anaingia. 28 Jumatatu kuna mchezaji mwingine anaingia. Jana mchezaji mmoja ameingia.
Airport pamoto.
Kwa hiyo wanawasili wachezaji wetu, na wakifika hapa wanakamilisha logistics zote. Baada hapo kinachofuata ni utambulisho.
Elie Mpanzu vipi?
Nani?
Ahmed Ally. Kwa hiyo unatuambia sisi tutacheka mwisho. Sasa hivi tunune au tufanyeje?
Sawa, shukrani.
Za nani? Mkongomani? Eli? Wanajitamanisha kaka. Wanajitamanisha.
Ahmed.
Hawana uwezo wa kumchukua.
Kuna ahadi imetoka tumeona mazoezini kwamba atatoa milioni 10.
Ni anayo.
Ahmed.
Shukrani bwana Ahmed.
Ahmed. Kwa hiyo sisi washabiki
Kwenye harakati nyingine tunakuona majukumu yamekuwa mengi zaidi ofisini kwa Ahmed Ally. Bado unatupa kodi ambazo sisi tunashindwa kuzifungua. Namba tu. Hii wiki imekuwa wiki ya namba tu. Hatuelewi nini unamaanisha.
Muda ukifika kila mmoja atafahamu nini maana ya namba 6. Kwa sasa siwezi kusema chochote kuhusiana na namba 6, lakini ni wiki ijayo kama sikosei, kila mmoja atafahamu Namba 6 ni kitu gani, ama namba 6 ni mtu gani, ama namba 6 ni nini? Tuweni na subira tu iliyokuwa njema.
Namba 6 pengine
Semaji, namba 6 imekuja na wimbo kutoka Zanzibar, ndio maana watu wengi pia wamekuwa na maswali, ina maana gani hii?
Ndio tusubiri sasa tujue hiyo mipango yote.
Herufi sita zinamhusisha Feisal kwa namna ambavyo chini caption mliandika kama Simba ame.
Na herufi 6 vile vile inahusisha Ahmed. Kwa hiyo tafsiri yake ni pana. Neno Ahmed lina herufi 6 vile vile. Kwa hiyo tafsiri yake ni pana, na hapa hata tukifanya interview kwa muda wa siku 2 siwezi kuambia namba 6 ni kitu gani.
umekuwa wa kwanza kuzungumza. Watu wengi sana wanawahusisha na wachezaji ambao nyinyi mnakuwaga hamna dira nao, lakini Feisal wamekuja mwisho hapa, wachambuzi na watu wengi wamesema kwamba mmeshindwa dili la Feisal kumng'oa Azam FC. Pengine mna mshangao ambao tutegemee kutarajia ndani ya namba 6.
Nisingeweza na nisingependa kumzungumzia Feisal hivi sasa kwa sababu tutamchanganya. Ana kibarua kigumu mbele yake cha kuipeperusha vema bendera ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Sasa yeye akiwa ameconcentrate na CHAN huku anasikia watu wanamzungumzia, wanamtajataja, tunamuondolea focus. Mimi kwa heshima na taadhima niwaombe tumpe nafasi kijana wetu akaitetee nembo ya Tanzania. CHAN ikimalizika tarehe 30 ya mwezi Agosti, mambo mengine yataendelea kuwa wazi.
Ahmed, miongoni mwa tweet ambazo ulizungumzia kuhusiana na mapiano yaendelee kuelekea pale Afrika Kusini. Hebu tuwekee wazi ili bayana kuhusu zile piano ulizomwambia DJ Smoke aongeze brush kidogo.
Watu wa enjoy tu, hiki ni kipindi cha kuenjoy, haina uhusiano wowote ule.